Naomba nipanishie vioo. Wacha tu niwaache kwa acha tu niwa update hata kama ni kuambia tu atulie. Nara mata, wacha tu mimi niumie. Najua sometimes suffering alone is good. Hello, Chicha, pole.
Yes, bro.
There was an accident that happened. Three cars were involved at first. Mtu mmoja amefariki. Number two, nikihepa hiyo accident nikapata another car yenye imesimama. Hiyo car ndio nimeram into it from reverse. Kitu nimeumia ni kifua peke yake, lakini Mkamba ndio naenda kumwangalia kama ako sawa, but all these cars zimeinvolve, it's about 7 to 6 cars. So nastaki mtu anichangie anything. Let me, msiseme ni mchango inahitajika hapa, kuna.
This is the second time nilikuwa nimeenda mochari ndio.
I'm taking you to the scene directly from here. As you can see, niko na police sahi.
Okay.
Nimetoka Kikuyu police station kureport, so I have the officers with me. Tunaenda kuangalia to establish the issue, then gari itolewe kwa crime scene, kwa scene.
Yes.
So it is about that. It's not about anything, it's about that. But I will take care of it. Si ni sawa? I will take care of it. I will try my level best. Lakini nataka kujua Mkamba ako wapi, cause Mkamba alikuwa ameshtuka but hakuumia. In fact hakuumia because alikuwa amefunga safety belt.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Lakini unaweza kimbia dakika 2.
Sikuenda burial kwa sababu ya safari.
So,
Si unaona hata sijakuwa live, sijakuwa pale popote.
watu wako mko hapo karibu, I hope mmeenda mka. Hai yawa. Wewe Liz Mwaura waje kutuandikia huyo ujinga eti rest in peace baba mkuu. Hebu moderator, hebu mute huyo.
So umesema bumper imeng'oka Manuskas.
No skirt.
Imegonga Mount Kenya.
Umeumia kweli? Umeumia kwa ukweli.
Pole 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 sana.
Umeumia imeumia. Weka namba kesho uende garage. Garage kufanya nini? Hmm? Wa. Na amekuwa amejitolea akakuja mpaka mazishi. Hmm?
Pata nini wapi?
Hiyo namba yangu bado ni ile lugha. Eh?
Hmm?
Amepata hapo, si watu wanasema Kiambaa. Kiambaa inakwanga wapi?
Guys, Kiambaa inakonga wapi? Na mbona comment section wanasema he was drinking while driving?
Kiambaa.
Mbona comment section inasema he was drinking while driving?
Comment section hao unajua eh? Wanaweza wekelea kitu ya uongo. Eh, sawa. Good. Comment section wanaweza wekelea mtu. Usifuate mambo ya comment section.
Haki na hakuna mtu ameshughulika kwenda kumwangalia. Magari mingi. Unajua alafu Kolo, unajua sio gari moja.
Mailambo mambo, uko aje?
Poa sana. Uko poa, ukoaje?
Niko poa, nimekumiss. Kesho ni aje?
Tuko mazishi, yaani sorry. Tuko kwa shida wewe. Cheza chini.
Oh, sawa, sorry.
Usikie hapo mwenzetu amepata accident. Nikikuangalia vizuri
Nani amepata accident? Nani amepata accident?
nani Kioi.
What? Pole. Kumefanyika nini?
Accident. Chawa huyu ni Mmeru wa wapi?
Accident imefanyika wapi swali?
Ah, Kiambaa. Ndiyo Peter. Mtu aenda amwangalie huko. Jameni. Wenye mko hapo karibu na Kiambaa, mwende muangalie. Sawa Peter, kama ushatoka, mimi niko mbali. Amesema ako poa, kumaanisha ameacha gari huko akatoka kwanza. Acha nimpandishe.
Naomba nipanishie vioo. Wacha tu niwaache kwa. Wacha tu niwa update hata kama ni kuambia tu atulie. Not a matter, wacha tu mimi niumie. Najua sometimes suffering alone is good. Hello, teacher, pole.
Yes, bro.
There was an accident that happened. Three cars were involved at first. Mtu mmoja amefariki. Number two, nikihepa hiyo accident nikapata another car yenye imesimama. Hiyo car ndio nimeram into it from reverse. Kitu nimeumia ni kifua peke yake, lakini Mkamba ndio naenda kumwangalia kama ako sawa, but all these cars zimeinvolve, it is about 7 to 6 cars. So nastaki mtu anichangie anything. Let me, msiseme ni mchango inahitajika hapa, kuna.
This is the second time nilikuwa nimeenda mochari
I'm taking you to the scene directly from here. As you can see, niko na police sahi.
Okay.
Nimetoka Kikuyu Police Station kureport, so I have the officers with me. Tunaenda kuangalia to establish the issue, then gari itolewe kwa crime scene, kwa scene. So it is about that. It's not about anything, it's about that. But I will take care of it. Si ni sawa? I will take care of it. I will try my level best. Lakini nataka kujua Mkamba ako wapi, cause Mkamba alikuwa ameshtuka but hakuumia. In fact hakuumia because alikuwa amefunga safety belt,
ni usiku saa hii.
na kabla hata gari igongane, niliposikia hiyo bang, mkono yangu ilikuwa imeshika hiyo dirisha ingine, so I think hata ni mkono yangu aliangukia. Hakuna mahali ameumia Mkamba. Sijui ndio mpata wapi, lakini naweza mpata kwa gari hapo. Acha nimtafute. Mtu akishtuka kwa
Alafu Peter unafaa kuingia OC. Unajua unaweza kifua inaweza kuguzwa kidogo ufikirie uko sawa but hauko sawa. Just for your safety. Kindly.
Mkambako kwa gari. Guys, Mkambako kwa gari. Hata karibu atafute fare. Karibu atafute fare akimbie.
Lakini bro, ndio kitu ya maana.
Nikamwambia no.
Check up ni muhimu. Check up hiyo usilale kama hujafanya check up.
Acha tutafute Mkamba but wacha tutafute Mkamba, but right now guys, niko I swear before God, ni vile mimi siwezi onesha polisi, but I am with the police.
Gari ishafutwa. Gari ishafutwa kwenda kwa police station.
Haiwezi vutwa kama ijapimwa. You know insurance must get involved, eh?
Oh yeah.
So na hata msinishukishe, waje tufike tu hapo muone live scene hapo. Lakini nimeumia, I think nimeumia impact ya kifua, nimegongwa sana cause hizo airbag zimenigonga plus nimelalia steering. Sikuwa na
Ulikuwa umeweka safety belt.
no.
Wewe takataka ile inaandika hapa no mchango. Kuna mtu amekuitisha pesa yako? Nini nakusumbua na una hata kitu ya kuchanga? Comments, moderators, mute watu kama hao. No mchango. Mchango kuna gani ya kuchanga?
Mi hata sijui kwa nini. Unaona hii accident sahi, I think I stop driving or anything.
Sometimes uchokozi ile inakuanga hii TikTok. Yeah, guys, as long as yako safe. No, amepata accident tumeona tu. Wenye mlikuwa pale kwa live ya Peter, si mmeona gari yenyewe vile imeumia. Hiyo gari imeumia vibaya sana.
Aha.
Baada uambie mtu pole, wewe ushaanza kufikiria vitu zingine zenye
Yeah, nilikuwa na Nairobi. Let me nilikuwa naenda Nairobi.
Nairobi.
Trust you me, nimejaribu kama hiyo gari ingegonga na hiyo speed ilikuwa. I was at 120, nikaeka emergency na bado nikatupa gia ya nikaeka gia isimame na hiyo gari ikasimama kama imenilipukia. Unanielewa?
Kwa 120.
Nilikuwa 120 kiteremka kwa hiyo mteremko because nilikuwa najua everything is free. Kumbe mbele kuna accident, mara mtu ameuawa, mara mwingine amegongwa kwa barabara huko, gari ziko huko.
Sasa umegonga gari moja.
Nikaona gari nijipata kwa Probox iko nyuma.
Ah, ndio hii. Unaona hiyo gari? Ndio hizi. Ndio hizi. Unaona?
Kwani ni matatu?
Matatu na
Kuna matatu, kuna Probox na hiyo Fielder.
So wote wamegongana.
Zote zimegongana once. Nashangaa aje na wauliza why, mbona mmesimama?
Wewe uko kwa gari ya ngapi?
Yangu ndio ya nyuma,
Nyuma kabisa.
yangu ndio ya nyuma kabisa.
Hiyo kusema
Peter Kioi, pole pole for the accident.
Ngapi?
Quick recovery.
Kumbuka saa 8 hii kazi tunawachia.
hawaja kusema alikuwa anaenda na 120.
Nani tunaweza enda non-stop non-stop.
wewe. Wewe umaiokota mwili mara mwili mbili at one time.
Na hiyo mwili mmeokota how many minutes from the accident? I think 2 or 3 minutes.
Hapana.
Teacher,
Yes.
Really? Na the same spot.
Chita, hebu advice Peter aende kwanza hosi check up. Unajua kifua is a no joke. Inaweza kuwa na internal bleeding. Kifua inakuanga mbaya sana. Aende kwanza check up.
Yeah, shamwambia hivyo.
Ite nani?
Eh, juu anaweza cheza tu hivyo adhani maybe hakuna uchungu na baadaye unajua akitulia sahii ako bado ata speed.
Hiyo ndio kitu
Akitulia tu akae chini kidogo ndio ataanza kufeel hiyo pain. Anafaa aende check up kwanza.
Wananiongelesha na nawasikia, lakini hawajika nimeumia. Acha niende.
Na wewe unajua unaoa
Acha.
Peter enda hosi kwanza.
uende
Unajua sahii uta feel pain.
No, unajua mimi nasikia kifua, unaona kifua yangu?
Sahii uta feel hiyo pain.
Nasikia uchungu ndani.
Wakati utakaa tu utulie kidogo hivi ndio utaanza kufeel hiyo pain.
Naenda hospitali pia.
Sahii bado utaifeel, lakini ukikaa tu utulie kidogo, hey, nani asema ni mtoto hapo nje tuko kusaidiana my friend.
Guys, nime unmute guys.
We are here to advise each other. We kama unasema ati Peter ni mtoto, we baki hapo.
Nime unmute guys.
kidogo Sara.
Ndio hii. Nime unmute guys. For those wenye wanasema ati oh, ni mboka yuko maybe.
Hii imekwisha hii.
Eh?
Yote mbili hii.
Ndio hii ya kwanza. This is the first car. This is the second one. This is the third one, eh?
That's mine now. Unaelewa? Mkamba kwa wapi? Kuna kijana nilikuwa na yeye. Akawa Mkamba
Papa hayuko.
ameenda wapi?
Ulikuwa na yeye kweli?
Mkamba amechukua hiyo gari alikuwa anataka kupanda.
Ni kama alienda.
Eh?
Ndio umeniwacha hapa.
Mbona amechukua hiyo Nissan na hata hakuwa nilikuwa nimwambia si nini? Eh? Eh?
Chicha, Chicha,
Yes.
Maisha.
wacha nimfuate kutoka nyuma.
Kuja basi kumfollow.
Pita, niko nyuma, nakuja hapo.
Ndio ile ingine guys.
We Pita,
This is a fifth one. Hii ni gari zote za
Kidogo amalize.
we Pita,
yes.
niko nyuma yako, nakuja hapo sahi.
Ndio hii gari ingine. Hii ni gari ya tano. Zote mbili zimeua mtu ziko pale mbele. So wacha kwanza tutoe hii guys.
We Chicha, si niende tu. Chicha, si I just go.
Yeah, you can go. Unaweza mute uende.
Yeah, wacha ni drive, wacha ni no, wacha nikimbie tu.
Niambie. See you see. Mnaweza ona kama ni utani.
Peter, let me just come.
Unaona mpaka zote airbag zimetoka, naweza waonesha.
No, wachana kuonyesha. Sasa waonyeshe wafanye nini, wachana nao. Let me just come.
Sai.
Ya, nakuja saa hii. Sasa Chicha, hapa ni wapi?
Kiambaa.
Eh?
Guys, ndio hiyo.
Kiambaa wamesema Kiambaa.
Mbili zingine mbili. So right now the total number of cars are 9.
Sasa hii takataka inasema unaenda kufanya nini?
Zote.
Ngamia.
Nimeumia tu kifua kidogo.
Nasikia wanamgeuzia eti huyu ndiye amegonga.
Mwambie awache kusema alikuwa speed gani na umejua.
Polo, Polo, unajua we,
Sawa nani, sawa Chicha, mwambie asiseme alikuwa anaendesha speed gani, atulie tu,
Yeah.
asiseme chochote relating to the accident, watamgeuzia because watasema ni yeye aligonga gari ya nyuma na speed na nyinyi kugonga mbele.
no, wacha atulie. Peter, just relax. We,
Ne, Born to win, hebu nyamaza, ni nini kelele magitango? Peleka kelele huko mbali kidogo. Sawa Chicha,
Polo ni nini?
kaa huko chini bana, hebu kaa huko chini. Sawa nani, Chicha mwambie asiseme, alafu akunywe maji mingi. Wanaweza amua wampime pombe kwa nini, walete alcohol because 120 is a speed my friend, 120 is a speed, 120 ni speed ya between death and life.
Sisa. Sisa ni kama ako kwa simu.
Shuka huko chini. Sisa ni nini? Hebu shuka hapo chini kwanza. Ati sisa. Sisa nini hapa? Hmm? Unafikiria hapa tuko kwa comedy? Hmm? Tuko amphitheater? Kumbavu.
Kolo. Kolo.
Yes, teacher.
Huyu anafanya makosa kuambia alikuwa anaenda na speed ya 120.
Oh, definitely hiyo impact ni ya hiyo speed. Teacher, wewe ni unatumia barabara. Ukipiga gari ya hiyo speed, hiyo gari inaweza gonga gari zingine nne ama tano mbele.
Waambie hivyo. Na labda hata hakuwa anaenda na hiyo 120. Guys wenye mko hapo, I hope mmefika. Guys, nani amefika hapo kwa hiyo scene?
Mali safi ametoka na hare yake Nairobi anaenda huko.
Mali safi anafika huko aongee, alafu baadaye afungue kesho kucharaza,
Toka na hare yake alone anaelekea huko.
alafu baadaye acharaze. Mali safi kufika atafika. Kwani mnafikia Mali safi anaenda kusaidia? Mali safi anaenda haita askari kando,
Na Mali safi atatusi.
atoe miwani hivi aulize officer, unaona namna gani? Unaona namna gani makosa ilikuwa wapi? Alafu baadaye asubuhi aingie podium.
Atafika sema this is what I want to say. Huyu Mkamba walikuwa naye kwa gari ama alikuwa kwa gari tofauti? Naye kwa gari moja.
Watu wanasema walikuwa naye kwa gari moja.
Mimi ninawezekana mtu anakanyaga 120 kwa gari, kwani sipendi maisha yangu? Mtu anakanyaga 120 na uko comfortable kwa gari.
Eh?
Mtu anaweza kanyaga 120 na amekubeba.
Hiyo Mkamba mwenyewe ako wapi? Hakuna mtu amempigia simu akamwambia Mkamba.
Nyinyi mnajua, nyinyi mnajua
Ati hashiki simu na plus alikuwa anasema anasikia kutapika after accident.
120 kilometers ni speed gani? Umejua chicha, 120 ni speed ukiguza hata ndizi, hata kamawe kadogo uko kwa pavement, hata kamawe tu kadogo uguze, Ama ublink.
No, I think Peter hata ako confused. Hiyo barabara ukishapita hivyo huwezi enda na 120.
120 hata ublink hivi.
Tunatuambia tunyamaze, si upande hapo uongee, nitakublock uende ukanyamazie kwa live yako. Takataka hii, eti simunyamaze. So tunyamaze alafu unanicontrol kama nani? Kumanyoko. Mtu uko na followers 10 unakuja kuniambia hapa tunyamaze. Andika tena.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.